Waheshimiwa masista, Mheshimiwa mama mzazi wa padri marehemu wetu Mama Teresia, Mheshimiwa wanafamilia, Waheshimiwa waamini toka pande mbalimbali za Jimbo Kuu la Mbeya na nje ya Jimbo Kuu la Mbeya, poleni sana kwa msiba huu.
Asante na kwenu pia.
Leo tuko mbele ya fumbo la kifo. Tumefika na kukusanyika hapa kanisani kwa ajili ya kumwombea na kumsindikiza ndugu yetu mpendwa wetu Padri Projestus Kahitwa katika safari yake ya mwisho ya maisha yake hapa duniani. Katika kipindi hiki cha majonzi, kipindi hiki cha huzuni, kipindi hiki cha simanzi, tuyapokee mapenzi ya Mungu. Padri Projestus Kahitwa, tumesikia wasifu wake, amekufa akiwa bado mdogo sana kiumri kadiri ya muono wetu sisi wa kibinadamu, lakini Mungu ameona umri huo unatosha, alichofanya kinatosha, anapaswa kumrudia. Mungu anayepima maisha yetu na wakati ambamo tunazaliwa na wakati tunamokuwa tunabadilika kimaumbile na hatimaye wengine wana bahati ya kuzeeka, ndiye ambaye anatupa muda wa kuwepo mbele ya uso wake. Kumbe tunao muda mfupi sana wa kutimiza ndoto zetu mbalimbali hapa duniani. Katika mji mmoja kulikuwa mama ambaye Mungu alimjalia familia nzuri, na bahati mbaya akafiwa na mume miaka ya kutosha, akajaliwa watoto aliobaki nao walikuwa wakubwa, wanafanya shughuli zao maeneo tofauti tofauti, wamejiimarisha, wamejijenga. Bahati mbaya kila mwaka kulikuwa kunatokea msiba katika familia ya yule mama, na hivi watoto wake wote Mungu akawaita kwake. Siku padre alipoenda kumfariji, kumsalimia, kusali naye, kuombea familia yake, mama huyu alikuwa na diary mkononi, kidaftari kidogo ambacho aliandika masikitiko yake kwa Mungu. Amewachukua wanangu. Padre alijaribu kumfariji kwamba Mungu anakupenda, yeye yupo na anakutakia mema. Hawa wanao ni waombezi wako mbinguni, na hivi wewe usikate tamaa. Akasema na mimi bado siku chache hii diary nitatembea nayo, maneno hayo unayoniambia padri hayanigusi. Nitaenda kuonana na Mungu uso kwa uso, tukatazamane machoni, akanipe majibu. Alikuwa na uchungu katika kuongea hivyo. Padri akasali pamoja naye, akambariki, akawa anaondoka na akamwachia maagizo kwamba mama, diary hiyo uitunze, na mimi nitakumbuka ili siku nyingine uweze kunisomea ulichokiandika. Ndugu zangu, leo hii tumekusanyika hapa tena kwa jimbo letu kuu la Mbeya. Huu ni msiba mfululizo wa tano, ni padri wa tano katika mwaka huu. Je, Baba Askofu Mkuu Nyaisonga, diary yako hii ndio hapa leo unaenda kumlilia Mungu kitu gani? Sisi ni Wakristo, sisi ni watu wa imani, hatuna neno kubwa zaidi ya kumwambia Mungu mapenzi yako yatimizwe. Hii na sisi utujalie kuelewa usahihi huo. Tukikumbuka vizuri, tarehe 20 mwezi wa 5 Mungu alimwita kwake mpendwa wetu Padri Renatus Mwakanyamale, paroko wa Mbalizi, apumzike kwa amani.
Mwezi uliofuata, mwezi wa sita, ilikuwa tarehe 9, Mungu akamwita kwake padri mpendwa wetu Betini Kweka, paroko wa Tukuyu, apumzike kwa amani. Na mwezi mwingine, mwezi wa saba, Mungu alimwita kwake tarehe 6 mwezi wa saba mpendwa wetu Padri Elias Kingamkono, kwa ni paroko wa Butonga, pumzike kwa amani. Mwezi wa 8 Mungu akaona kwenye shamba letu tunapaswa kupumzika, tumwagilie miche bado, akauruka ule mwezi. Mwezi wa 9 tarehe 13 akamwita kwake mzee wetu Monsignor Edwin Budeba apumzike kwa amani. Yeye alikuwa ni paroko wa Shehu. Basi mwezi huu tena tarehe 1 ndio anamwita mpendwa wetu Projestus Kahitwa. Ndugu zangu, mambo haya Mungu anataka kutuonesha ishara kwamba yeye yupo na ametupa muda wa kuishi hapa tuweze kutenda mambo ambayo yanampendeza na siku moja tumrudie. Padri Kahitwa daima aliamini na kugundua kwamba Mungu ndiye taa ya safari ya maisha yake ya kila siku hapa duniani. Kwa muda wa miaka 15 tu ya upadri wake, Padri Kahitwa alijitahidi kuwa mhudumu mwema na mwenye kujitoa kwa ajili ya kundi la Mungu alilokabidhiwa kulihudumia. Umesikia, alihudumu katika parokia ya Tukuyu, alihudumu parokia ya Mbeya, parokia ya Ipinda, Bara, na parokia ya Igumbilo, parokia ya Mwambani. Mote humo alifanya kazi kwa furaha na alitenda majukumu yake vizuri. Kwa muda wote wa upadri wake alimwamini kwa dhati Kristo na kumfuata kwa uaminifu, akitumika kwa upendo na kujitoa kwa kanisa na kuwa mtii kwa viongozi wa kanisa mahalia ya wakati mbalimbali. Alipokuwa anaingia katika maisha ya wito, alipokelewa na Mhashamu Askofu Evaristo Chengula marehemu. Baadaye Baba Nyaisonga Gervas akaendeleza kazi ya kumlea, kazi ya kumuongoza katika maisha yake. Amefanya kazi vizuri na hawa maaskofu, kuwa mtii, kwa sio mbishi. Daima alipopangiwa majukumu alipokea kwa unyenyekevu. Kifo chake kinatusikitisha na kinatuletea simanzi kubwa, kwa sababu bado tulikuwa tunamhitaji aendelee kutuhudumia. Hata hivyo, masomo tuliyoyasikia leo yanatutia moyo, yanatupa matumaini kwamba mwenye haki hujaliwa na Mungu maisha mapya baada ya kufa. Ndio wazo tumelitoa katika somo letu la kwanza, kitabu cha Hekima ya Sulemani. Kama kusingekuwa na maisha baada ya kufa, basi ingekuwa kazi bure sisi kuwepo hapa leo. Kumbe tunasukumwa na imani hiyo yetu katika maisha baada ya kifo, kwamba mpendwa wetu hajapotea, mpendwa wetu anaishi. Kimwili hatutamuona tena, lakini kiroho yuko pamoja nasi. Katika somo la Injili, Yesu anathibitisha kwa maneno haya na nukuu, mimi ni ufufuo na uzima, yeye akifa ataishi milele. Injili ya Yohane sura 11 aya ya 26. Maneno haya yanaonyesha wazo la kuelekea maisha ya milele ambayo Kristo kwa kifo na ufufuko wake alitupatia kama zawadi kwa wale wote wanaomwamini na kumtumikia. Mtume Paulo katika waraka wa kwanza kwa Wakorintho sura ya 15 aya 16 mpaka 18 anasisitiza juu ya maneno hayo ya Yesu, na nukuu, maana kama wafu hawafufuliwi, Kristo naye hakufufuka. Na kama Kristo hakufufuka, imani yetu ni bure, na hapo wao nao waliolala katika Kristo wamepotea. Mwisho wa kunukuu. Ndugu zangu, kama vile Yesu alivyofufuka, mpendwa wetu, padri wetu Projestus Kahitwa atafufuliwa na Kushirikishwa furaha za mbinguni. Tunathibitisha jambo hili, ndiyo moja ya imani. Kanuni yetu ya imani inatuambia sisi tunasadiki juu ya ufufuko wa watu wetu, ndugu zetu waliotangulia mbele ya haki. Matumaini yetu yote tuyaweke kwa Kristo aliyekufa na kufufuka. Yeye ndiye ufufuko na uhai wetu, na pia ndiye njia ya kwenda kwa Baba. Baada ya kutimiza kazi ya ukombozi wetu kwa njia ya mateso, kifo na ufufuko wake, alirudi kwa Baba akatufungulia sisi sote njia hiyo hiyo ya kuyafikia maisha ya umilele. Kwa matumaini haya tumekusanyika leo kumwombea mpendwa wetu ajaliwe ufufuko huo wa Kristo na kushiriki heri ya mbinguni pamoja na watakatifu. Kifo cha Padre Projestus Kahitwa kinatimiliza kile alichokisadiki katika kanuni ya imani na katika matumaini. Na ngojea ufufuko wa wafu na uzima wa milele ijayo. Amina. Jambo hili analitimiliza leo mpendwa wetu Padre Kahitwa. Mazishi tunayomfanyia haya ya Kikristo ni adhimisho la kiliturujia ya kanisa letu. Tunaonesha ushirika na undugu wetu katika hali yake hiyo ambayo amelala katika jeneza. Tulimpenda alipokuwa hai, tunathibitisha pia tunampenda pia katika nafasi aliyokuwa nayo. Kwa sasa hawezi kujitetea, hawezi kujiombea, anatutegemea sisi tulio bado hapa duniani. Jeneza hili la mpendwa wetu sio mwisho wa yote, bali mwanzo wa kuzaliwa upya katika heri ya milele mbinguni. Ndugu yetu hajapotea kimwili, hatutamuona tena, lakini kiroho anaishi. Tangu alipozaliwa na sisi tulipozaliwa, kifo kilitusubiri mlangoni, kifo kinatumendea, kifo kinatuwinda. Sasa kimemnyakua Projestus, kesho ni zamu yangu, kesho kutwa ni zamu yako. Maisha yetu yote ni safari tukielekea kifo. Hivyo wajibu wetu tujiandae ili tufe vizuri. Kwa sababu gani? Kifo kinakuja bila sisi kujua. Tufanye nini? Tufanye kwa ajili ya maandalizi yetu, kwa sababu kifo hakipigi hodi, huja mara moja na huja ghafla. Namna ya kwanza ya kujiandalia vifo vyetu ni kusali kila siku sala ya kuomba kifo chetu. Chukua kitabu kile cha Mawaridi ya Sala ukurasa wa 22 mpaka wa 26. Utaikuta sala hiyo na sala pale za kututia moyo kujiandalia vifo vyetu. Sala hizi hutusaidia kujiandaa vyema tukipokea kifo pale kinapokuja. Jambo la pili la kutusaidia tujiandae vizuri na vifo vyetu, tuishi maisha mema kila siku, tukitimiza wajibu zetu kila siku na kwa uaminifu, kila mmoja kwa nafasi yake. Jambo la tatu, tuwe na imani thabiti kwa Mwenyezi Mungu, tumshukuru kwa mapaji anayotujalia, tuwe watu wa shukrani. Pia tuombe msamaha kwa ubaya wetu mbele yake. Tujiongee sakramenti ya kitubio ili kujichotea neema, kujitakatifuza, kupatana na Mungu, kurudisha mahusiano yetu na yeye, na pia kupatana na binadamu wenzetu. Jambo lingine la kutusaidia tujiandae vizuri kwa vifo vyetu, tuwapende binadamu wenzetu, tuwahudumie, na hasa wenye shida wanaohitaji zaidi msaada wetu. Jambo lingine la kutusaidia kujiandaa vizuri, tuwe watu wa msamaha wanaotukosea. Tusitunze chuki moyoni muda mrefu dhidi ya waliotufanyia ubaya. Fundo hilo la chuki litatufungia mbingu, na hivi tusamehe, kwa sababu kesho, kesho kutwa ambayo hatujui muda wala saa, Mungu akiniita na nikienda na hilo fundo, sitafaulu kuingia.